Geza hili, fanya lile. Huu mkataba kati yake na Ruto una maana gani? Oh, sijui nini. I mean, hana sababu ya kutuambia kwamba tuna haja ya mazungumzo, wala hana nia ya kutusaidia tuweze. Hamna kizazi cha sasa ambacho kinaweza kusema kinangependa kuita vizazi vya Gen Z kwenye mazungumzo. Kumbuka ya kwamba na ndugu yangu Baraka alianza kusema vijana kama kina Koigi Wamwere, vijana kama James Orengo, vijana kama Kiraitu Murungi, vijana ambao walileta mabadiliko kwenye Kenya, hata Martha Karua na wengine walipokuwepo. Kumbuka ya kwamba vizazi vya sasa hivi vina sababu ya kuendelea kujieleza na kutafuta jinsi ya kuhakikisha kwamba yale mabadiliko wanayotafuta yanaweza kupatikana. Sio eti wawategemee sisi, mimi nikiwemo, Baraka akiwemo, wao watuambie. Nakumbuka ya kwamba hata uhuru wa nchi hii ulipiganiwa na vijana katika miaka yao ile ya 30 na. Kwa hivyo hawa vijana wanaozungumza sasa hivi wana nambari kubwa, wana ujuzi, wana maelezo, sio kwamba waambiwe ni la kufanya. Wanajua la kufanya, hata wakipotea watapotea kwa sababu wana njia yao kupotea. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba yes, pawe na mazungumzo, lakini sio mazungumzo ya aina hiyo tunayozungumza.
In short, unasema Raila Odinga hastahili kusimama kusema kwamba tunahitaji
Tafadhali, yeye ni part of the problem. Yeye ni mmoja wao ambao wanatuletea haya matatizo. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba ana suluhu. Yeye alipokuwa na nafasi hata ya handshake ni nini amefanya?
Ningependa kusikia kwake daktari anasema namna
Kwanza kabisa niweze kusahihisha kidogo, hakuna kitu kama maadili mabaya. Ninapomsoma Shaaban bin Robert Adili na Nduguze, naona kwamba kuna watu waadilifu wenye maadili na kisha kuna watu waovu wenye maovu na wenye uozo, wenye uvundo. Na mara nyingi tumeweza kuchukua huu uvundo, na hata tunapoenda kwenye meza za mazungumzo tunaenda na uvundo ukiwa ndani ya vifua vyetu, uvundo wa kuweza kujitafutia na kutafuta kwamba ushirikishwe katika serikali, ushirikishwe katika ule ulaji katika ile meza takatifu. Utaona kwamba baada ya hii handshake ya hivi majuzi, Mheshimiwa Raila Odinga na familia yake wamepata hapa na kupata pale na kupata huku na kupata huko. Na sasa Raila Odinga anaanza kutoa kishindo kama kishindo cha santuri ambayo imevunjika. Santuri ambayo tumeisikiza mara nyingi sana mpaka tumechoka. Tukawa twatamani labda wale ambao hutunga waweze kuja na tenzi zinginezo mpya ambazo huenda tukazifurahia. Lakini hii ni tenzi ambayo imechoka. Ni tenzi ambayo imechoka kwa sababu mwanzo kuna ripoti ya haki, ukweli na maridhiano ambayo imeweza kuja pamoja kama mkusanyiko wa yale ambayo yamezoroteka katika taifa letu. Hatujawahi kuishughulikia. Kama tungeshaishughulikia na kufika mahali fulani, tungeweza kusema kwamba tumeshughulikia na tumeona kwamba bado kuna upungufu fulani ambao unahitaji kwamba turudi katika karakana na tuweze kuanza kukarabati vitu upya, tuweze tukaja na suluhu nyinginezo mpya. Kuna ripoti ya Kriegler, kuna ripoti ya Waki, kuna ripoti ya Kiumi, kuna ripoti ya Kiliku, kuna ripoti chungu nzima na hata zingine zikamwagika nje.
na ambazo hatujatekeleza, tuna ripoti tu. Wakati huu anasema tunahitaji hizo ripoti ikifanywa, maoni ya Wakenya yakikusanywa, tuingie kwa referendum.
Na sasa unajua ukiwa seremala, kila tatizo unaloliona unaona nyundo na msumari, unaona msumeno, ndivyo vitu unavyoviona tu na mbao pale, huwezi kuona kitu kinginecho.
Nyundo na msumeno.
Ndivyo mzee Raila Odinga alivyo. Na mimi najiambia kwamba nilipomtazama jana, hata wale mashujaa ambao yeye huwa nao, wale ambao huwa wamemzingira hawakuwepo. Labda atasema kwamba walikuwa wamezuiliwa na polisi, lakini yeye ni waziri mkuu katika hii serikali. Watu wake sisi husikia wakimtaja kama waziri mkuu. Itakuwaje kwamba waziri mkuu amezuiliwa na polisi asiweze kufika kule Kamkunji? Na haya ayaya anayosema. Je, kule wanapokuwa Ikulu na kwenye vikao vinginevyo twawaona wakikumbatiana yeye na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ameweza kupendekeza hizi kauli mbele ya Rais William Ruto kama wameketi faragani, au ni vitu ambavyo anakuja nje kutupendekezea sisi kama Wakenya? Arudi mule. Mimi nilitazamia kwamba huyu waziri mkuu kule kwenye hiyo hoteli ya kifahari atatuambia kwamba sisi tukiwa kama serikali pana tumeamua hivi, tumeketi na rais bosi wangu na tumekubaliana kwamba nije ni wa
Tumeamua hivi. Niwaambie hivi na